Na kuna swali mimi najaribu kujiuliza, kuna watu wanajaribu kuhoji juu ya Salum Mwalimu kuchukua fomu ya kugombea urais. Wanaona kama ni mgombea ambaye
hana vigezo ama?
Wanaona kama hana sifa, yani kwamba hizo za yeye kugombea urais na kuwa rais. Lakini katika uchaguzi ambao ilipita, kwa history ya Salum Mwalimu, Salum Mwalimu huyu ambaye watu wanaona hana sifa za kugombea urais ndo alikuwa mgombea mwenza wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio.
Mgombea akiwa Tundu Lissu na Salum Mwalimu akiwa mgombea mwenza. Maana yake ni kwamba kama Chadema wangeshinda ile uchaguzi, Salum Mwalimu angekuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huko naona
Naona.
Sasa mtu makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maana yake ndio msaidizi wa mheshimiwa rais. Na kuna muda rais labda akiwa yuko na shughuli zingine nje ya kinchi, yeye ndo anakamata zile madaraka na kuwa kama rais.
Yeye ndo anashika.
Sasa kama Chadema walimuona Salum Mwalimu ana uwezo wa kumsaidia rais na ana uwezo pia wa wewe kuweza kusimama kama rais ikitokea kwa rais kuna majukumu mengine anaendelea ama yuko anayafanya, inakuwaje leo aonekane kwamba hatoshi, hafai, hana sifa za yeye kuweza kugombea urais?
The Bantu, the Bantu.